Msemaji wa Mai TV. Tumepokea chatting za Mose Iyobo, densa namba moja wa msanii Diamond Platnumz akichati na girlfriend wake. Nasi kama ambavyo tunatiririka kama ambavyo walikuwa wakichati. Girlfriend wake anamwambia, jamani, kama kweli demu wa Insta, why umempa gari tena mnasema la milioni 150? Mose Iyobo anajibu, achana na mambo ya Insta mpenzi, kila siku nakwambia usiamini mambo ya mitandao. Mimi nimpe demu gari ya hela yote hiyo, labda yeye anipe mimi, alafu demu mwenyewe nani yule? Anaonyesha kicheko. Mwanamke wake anamjibu, I mean girlfriend. Girlfriend anamjibu, kwa hiyo ile kiki au tangazo? Iyobo anajibu, achana na hizo story mpenzi, tuongee mambo yetu. Girlfriend, niambie kuhusu hiyo issue ya gari. Mose Iyobo, sio kweli, niamini mimi, we kaa kama mwezi mmoja au miwili, kama utaona hiyo gari basi na kuruhusu nifanye chochote. Girlfriend anajibu, una uhakika? Iyobo anajibu, yeah, 100%. Anaendelea Iyobo anasema, kama uniamini, scan ile kadi uone kama utaona chochote. Unajua mpenzi, sisi watu wa mitandao tunaenda na trending. Kwa nini umenuna mama? Girlfriend anamjibu, nimechoka na drama. Iyobo tena, which drama? Dada anajibu, mara kupeana magari, mara kusema mama bora, ukija huku unasema demu wa Insta. Iyobo tena anamjibu, yeah, demu wa Insta, gari sio sawa na uoo mpenzi, kama kila mtu anaweza pewa. Huku anacheka. Nachoka kabisa. Girlfriend, ndio mpenzi Moze, hizo ni chatting eh? Nawasomea. I love you Iyobo. Iyobo, I love you more. Nitamsalimia. Girlfriend anamuuliza, utamwambiaje? Iyobo tena, nitamwambia mpenzi wangu mshunu kabinti ka 2000 kina kusalimia, binti fulani hivi mweupe, ana rangi moja mwili mzima, anakupa hai malkia wa moyo wangu. Girlfriend anajibu, nani malkia wa moyo wako, mimi au? He. Anajibu, nani mwingine, wewe ndo mtima wangu. Girlfriend anajibu, okay habi, bye, take care. Jamani, he, kumekucha, hebu amkeni, amkeni, wacha nimpige huyo girlfriend, nimpigie na Mose Iyobo pia tujue kwani kuna nini kimetokea. Iyobo sasa na kutumia pesa hapo, nenda kafanye shopping au chochote, uweke akili sawa, umenielewa? He, makubwa.
Halo?
Naam, Iyobo, hongera.
Nauma sana nikifikiria.
Sijui bado yuko na Cutie. Jamani, Cutie na Iyobo, meseji zenu zimevuja huku eh? Jamani, baada ya chatting za Mose Iyobo na inasemekana kuwa ni girlfriend wake kuvuja, Mai TV tumepata namba ya binti huyu na inasemekana anaitwa Cutie. Jamani Moze, shemeji yangu, anko wangu, umejimaliza, umemaliza yote ila wanaume kwa nini lakini wewe?
Namba unayoipigia haipokelewi kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not answered. Please try again later.
Haya Cutie, unalala umesomea nini? Amka, amka, amka! Hivi Cutie, una habari chatting zako tunazo huku eh? We simu unaiweka weka vipi? Unaitupa tupa tu eh? Jamani mabinti, inapotokea mkaanzisha mahusiano na hawa mastaa, simu zenu mzishikilie, simu zenu mziweke sawa. Cutie, Na kupigia tena leo, mambo kwa ushahidi mpaka tukupate. Cutie, mambo.
Poa.
Cutie, samahani,
Mm.
kuna chatting za kwako na Moses Iyobo
Mm.
zimetufikia Mai TV. Mmezungumza mengi, mmechati mengi. Sijui labda mlikuwa mna lengo gani na mna mahusiano gani?
Ah, ni mpenzi wangu.
Wewe mna muda gani kwenye mahusiano?
Mwaka mmoja.
Mungu wangu, hajakwambia kwamba yeye ana mahusiano?
Mahusiano gani?
Yeye anakuhakikishia uko wewe tu eh?
Siyajui, naona tu mapicha picha na mahusiano ya kuzugia Insta basi.
Hapa sasa ndio yale maneno ya Haika Lawere kwenye kitchen party yanaponijia. Jamani wanawake, tafuteni hela. Hawa wanaume mpaka wanaogopesha jamani. Basi hayo ndio mambo kwa ushahidi. Msisahau kutembelea kwenye all digit platform Mai TV.